Gozi Qatar, karibu sana mtazamaji wa TBC1 katika Gozi Qatar. Hapa tunaianza safari ya kumulika kombe la dunia ambalo litafanyika mwaka huu nchini Qatar. Zimesalia siku 34 tu kushuhudia mitanange hii, mataifa 32 yakionyeshana ubavu katika mashindano haya ya kombe la dunia. TBC1 lakini TBC kwa ujumla tukaona ipo haja ya sisi kufanya jambo kubwa kwa ajili ya wewe kuwa na uelewa wa mambo mengi ambayo yatakwenda kufanyika katika fainali hizi za kombe la dunia, kwa sababu pia sisi tutakuwa moja kwa moja tunahusika kukufikishia matangazo ya kombe la dunia. Kwa hiyo tukaona tuje na Gozi Qatar. Kuanzia leo hii tutakuwa hapa kuyamulika mengi kuhusiana na kombe la dunia. Fainali hizi za 22 tutazimulika kwa kina kuelekea katika fainali zenyewe. Mimi ni Alfred Kavishe ambaye ninachukua dhamana ya kukualika hapa, lakini nitakuwa na timu ambayo imeshiba kweli kweli kukupa mengi katika kombe la dunia. Goldlisten Muro yuko hapa, lakini pia Musa Mwakisu yuko hapa. Mko salama jamani?
Salama kabisa.
Tuko vizuri kwa ajili ya fainali hizi.
Tuko vizuri.
Kabisa kabisa.
Kumekucha.
Nasema kwamba hatuna jambo dogo.
Yeah.
Kabisa.
Kwa mtazamaji, unaona hivyo jinsi ya mambo ni mazuri, kwa hiyo tukukaribishe sana katika jambo hili. Bwana, unasema kwamba jambo jema tunaanza na Mwenyezi Mungu,
Naam.
Yeah.
alafu tutamaliza na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakabidhi hichi
Kabisa.
Yeah.
kipindi cha Gozi Qatar mbele zake Mwenyezi Mungu, tukiamini kwamba panapo majaliwa tutakwenda kushuhudia fainali hizi ambayo tunaanza uchambuzi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaamini tutakwenda salama, na uwe mtazamaji pia tukusii ungane nasi katika kuianza mpaka tutapofika tamati. Nusailo Shiba, mengi kweli kweli kuelekea katika fainali hizi za kombe la dunia. Nyie tayari mmeshaanza kusikia joto joto fulani hivi kuelekea fainali hizi?
Yeah, binafsi nimeanza kulisikia.
Mwanza kulisikia eh?
Yeah, kwa sababu TBC itaonyesha. Kwa hiyo pale nilipopewa taarifa tu moja kwa moja joto likawa limeanza kuniingia taratibu kuelekea huko nchini Qatar.
Watu wana machama yao.
Unajua Kavishe, mwaka wa kombe la dunia kama vile mwaka wa uchaguzi hivi. Yaani inavyoingia Januari 1 tayari watu wanakuwa wameshajiandaa kwamba ni mwaka wa tukio kubwa. Na ni kama vile watu wamecheleweshwa, walishazoea mwaka wa World Cup katikati ya mwaka mwezi Juni na Julai kinapigwa, lakini kwa sasa kutokana na zile taratibu za kiafya especially kwenye upande wa hali ya hewa ilishinikizwa sana, lakini mwisho wa siku wakalipokea, wanaandaa Novemba mpaka Disemba. Kwa hiyo tumecheleweshwa, wanasema tutachelewa lakini kula tutakula.
Kula tutakula, mambo yako mazuri kweli kweli. Tuna mengi sana ya kukujuza mtazamaji wa TBC1, lakini kwa kuanza, hebu tulifahamu kwanza hili kombe la dunia limetoka wapi, linakwenda wapi, lina yepi ambayo yanakufanya wewe usisimuke, yana yepi ambayo yanamfanya Muro aseme tumecheleweshwa kula chakula hichi ambacho tuna kila mwezi Novemba. Hebu tuzame taarifa hii ama makala hii kuhusiana na kombe la dunia, historia yake iko vipi?
Inahusisha timu za taifa 32 wawakilishi kutoka kila pembe ya dunia. Baada ya kuanzishwa kwa shirikisho la soka duniani FIFA mwaka 1904 na kufanikiwa kwa mashindano ya Olimpiki, rais wa FIFA wakati huo Jules Rimet alikuja na wazo la kuanzishwa kwa michuano ya kombe la dunia, na rasmi Uruguay ikachaguliwa kuwa mwenyeji wa kuandaa fainali hizo za kombe la dunia, ambapo mwaka 1930 zikafanyika kwa mara ya kwanza. Wenyeji Uruguay wakaanza kwa kutwaa taji hilo la mashindano hayo ya kwanza, na Uruguay wakawachapa Argentina mabao 4-2 kwenye fainali ndani ya dimba la Montevideo na kuwa mabingwa wa kwanza wa michuano hiyo. Timu ya taifa ya Italia maarufu kama Azzurri walifuata kwa kutwaa taji hilo mara mbili mfululizo kabla ya kusimama kutokana na athari za vita ya pili ya dunia na kupelekea kutokufanyika tangu mwaka 1938 hadi mwaka 1950 ambapo Uruguay walirejea tena na kutoa taji hilo la pili baada ya vita ya pili ya dunia. Kuanzia mashindano ya mwaka 1958 ilishuhudiwa utawala wa timu ya taifa ya Brazil waliotoa taji hilo wakiwa na nyota wao Edson Arantes maarufu kwa jina la Pele, huku jumla wakiwa vinara ulimwenguni kwa kutoa taji hilo mara tano. Kwenye mashindano ya mwaka 1986 nchini Mexico ndipo ilishuhudiwa uwezo mkubwa wa Diego Armando Maradona aliyeiongoza Argentina kutoa kombe la mashindano hayo, ikiwemo kufunga goli la mkono dhidi ya England, bao maarufu kama goli la mkono wa Mungu. Mashindano haya yenye thamani na hadhi kubwa zaidi yanaenda kufanyika kwa mara 22 tangu kuanzishwa kwake, na kwa sasa mabingwa watetezi wakiwa ni Ufaransa ambao tayari wametoa taji hilo mara mbili.
Mpaka sasa ni timu toka kwenye mabara mawili tu ambazo zimeshatwaa ubingwa huo wa kombe la dunia, ambayo ni Ulaya na Amerika Kusini, huku mabara mengine timu zao bado hazijabahatika kulitwaa taji hilo. Mataifa matano ya Ulaya yametoa ubingwa wa kombe la dunia ambayo ni Italia, England, Ujerumani, Ufaransa na Hispania, huku mataifa ya Amerika Kusini yaliyotoa taji hilo ni Uruguay, Brazil na Argentina. Kombe hilo la sasa ni toleo la pili baada ya lile la awali lililojulikana kwa jina la Jules Rimet, jina la muasisi wa michuano hiyo kuibiwa huko nchini Brazil, ambalo alitwaa moja kwa moja. Kombe la sasa la dunia lina urefu wa sentimita 36 na uzito wa kilo 6.1 na thamani yake ni paundi milioni 20, sawa na zaidi ya bilioni 60 za Kitanzania, ikiwa ndilo kombe lenye hadhi na thamani kubwa zaidi duniani kwenye mchezo wa soka.
Kuhusiana na kombe la dunia, safari ya kombe la dunia lenyewe, nivute pumzi ya nguvu kwanza. Baada ya kusikia kumbukumbu ya kuanzia tulipoanza mwaka 1930 Uruguay, safari hiyo mpaka hiyo ambayo tumeishia mwaka 2018 pale nchini Russia, nilikuona pia Muro ukisimuka na utaji Uruguay mara ya kwanza nikakuona ukisimuka ukisema hii vipi?
Ya, umegusa Uruguay. Binafsi nimekuwa mshabiki wa Uruguay kwa muda mrefu. Unaweza kuta ni mwaka wa 12 tangu 2010. Lile tukio la Ghana wakati wa Afrika wengi wakilichukulia negative, mimi ndo lilinibadilisha kuwa shabiki wa Uruguay. Wanaitwa Albiceleste kutokana na jezi zao zile zenye rangi ya blue bahari. Kwa hiyo unapoigusa Uruguay unawagusa tunasema ancestors hao, ndo kama chimbuko la mabingwa wa World Cup 1930 katika jiji la Montevideo. Francis Mwacha ametoka kuelezea makala nzuri murua, sauti imetulia. Ukitaja Montevideo unazungumzia 2010 wakati Suarez ana udaka mpira anakwenda penati giani na kula nguzo. Watoto wengi waliozaliwa katika hospitali za jiji la Montevideo usiku ule wa shujaa Suarez walipewa jina la Luis Alberto Suarez bila kujalisha anatoka katika ukoo gani, kwa sababu hawa wa Uruguay hizi tunaziita ni Spanish speaking countries, nchi zinazozungumza Kihispaniola. Naming customs yao ile utamaduni, mila na desturi za majina yao huwa latangulia la baba, afu mama ndo anabeba ukoo wa mtoto.
majina wanaopewa,
Sasa Luis Alberto Suarez, watoto wengi walipewa jina hilo. Unapotaja Uruguay ujue unagusa mambo mengi sana.
Sasa tuelekea katika fainali hizi. Makala ya Francis Mwache mataja pia Brazil kwamba ndo watawala katika mashindano haya ya kombe la dunia, waelekea pia katika fainali hizi. Hivi Muro, niseme kwamba mafanikio ya Brazil ndio yamefanya watu wengi wanaisupport Brazil hivi sasa. Mwakisu.
Yeah, hilo ni moja kati ya sababu, kwa sababu Brazil baada ya mwaka 1958 mpaka 1994 ilikuja na soka tofauti tofauti. Jinsi ambavyo walivyokuwa wanafanya uchaguzi wa wachezaji, wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu. Unakumbuka mwaka 1994 ambapo mtu kama Bebeto, Romario de Souza, jinsi ambavyo walivyokuwa wakicheza, ule ushirikiano wao ni kitu ambacho kinachovutia. Lakini pia jezi yao ya timu ya taifa imekuwa ni kivutio kikubwa sana, jinsi ambavyo wanavyoidesign, yani hata akina mama pia wamekuwa wakivutika jinsi ambavyo jinsi ilivyokuwa imekuwa designing. Kwa hiyo ni Brazil ambayo inakupa kila kitu, inakufurahisha katika uwanja na nje ya uwanja. Ina mashabiki wa kiume ambao wanashangilia vizuri, ina mashabiki akina mama ambao ni warembo ambao wanavutia. Na ukiangalia katika michuano ya kombe la dunia, picha za kamera za television huwa zikiwaonyesha mashabiki wa Kibrazil inavutia kwenye macho ya mtazamaji.
Inavutia sana.
Kwa hiyo ni nchi fulani ambayo ni kwenye soka ipo juu sana, ina uwekezaji mzuri, ingawa ushindani mkubwa upo na kutoka bara la Ulaya, hata pia Amerika ya Kusini wenzao, lakini Brazil ni moja kati ya taifa kubwa sana kisoka.
Sawa sawa, kwa makala hiyo pia nirudi kwenu pia kwa uchache tu. Afrika mbona kwenye makala hii ni kama safari yetu imekuwa ngumu.
Haijaguswa.
Yaani labda Cameroon.
Yeah, unajua na Afrika haijaguswa kwa sababu makala iliyosimuliwa na Francis Mwacha ukiangalia imegusa rekodi ambazo ni kubwa zaidi.
Kubwa zaidi.
Rekodi zetu kubwa sana ni hatua ya robo finali. Cameroon 90, Senegal 2002, Ghana 2010. Kwa hiyo kupenya kwenye vitabu walau nne bora ile semifinal, nusu finali inaweza ikashawishi Umma ukusikilize unaongea kitu cha aina gani. Although tumekuwa na performance nzuri, zimekuwa zikitoka timu ambazo zinaibua talent kubwa kina Roger Milla mpaka leo. Unajua World Cup ya mwaka 90 ambayo ifanyika Italy nafikiri. Unajua Gigi Buffon wakati akiwa ni muokota mpira, kwa sababu wa Italy wana host, yeye alikuwa ni ball boys. Kuna goalkeeper anaitwa Thomas Nkono Mkameruni, alikuwa na performance ambayo imepelekea leo hii yule Gigi Buffon ana mtoto wake anamuita Thomas. Na ni Thomas alimuita lile jina si kwa sababu ni Thomas tu jina la kizungu. Ni alimuita jina kutokana na kipa wa Kiafrika aliyemuinspire ambaye alimshawishi kweli kweli. Kwa hiyo kuna matukio tu ambayo yanaingia kwenye vitabu kwa maana ule msisimko. Lakini tukienda sasa kwenye ile level ya kimafanikio, kwa sababu yametajwa mataifa hapo na Francis Mwacha, ni mataifa matatu tu Amerika ya Kusini, matano Ulaya. Na bahati mbaya zaidi tangu karne ya 21 tuingie, nchi za Ulaya zimetawala kasoro Brazil tu. Brazil ndo amepenya 2002. 2006 Italy na 10 Spain, 14 Brazil, 18 France. Kwa hiyo unaweza ukaona Brazil ndo kapenyeza jina lake kwenye karne ya 21.
Ujerumani. Kuna ni Ujerumani.
Sasa Mwafrika ili tukuingize kwenye rekodi lazima ututingishe. Yaani tuhisi, unajua mbuyu ukisimama katikati ya michicha, mchicha ukidondoka tunaweza tusishtuke, ila mbuyu ukidondoka tutashtuka.
Sawa. Sawa Muro. Hii safari bado tunayo sana, tutazungumza mengi na mazuri. Sasa tukafahamu wenyeji Qatar wamejiandaa vipi na mashindano haya, maandalizi yako vipi kuelekea fainali hizi za 22. Huyu hapa ni Twalib Hilar akituambia maandalizi ya kombe la dunia huko Qatar kupo vipi mpaka hivi sasa.
Maandalizi yao yapo tayari, wameanza kuandaa nchi yao toka walipopata kuandaa World Cup ilipotangazwa itafanyika Qatar. Immediately walianza kufanya maandalizi. Wako tayari. Ukianza na stadium zote ziko tayari kwa ajili ya mashindano ya World Cup na wameshazifanyia majaribio, kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo upande wa stadium zote ziko tayari kwa ajili ya kuhost World Cup. Ukija kwenye mambo ya logistic, mambo ya barabara, mambo ya communication, mambo ya accommodation, wako vizuri. Wameweza kujenga metro ambayo itakuwa inakwenda kutoka airport mpaka mjini mpaka kwenye stadium zote. Kutakuwa na usafiri wa treni ambao uko tayari, communication ziko vizuri. Na pia wenzetu wameshapata experience nzuri kwa sababu wamehost mashindano mengi. Host, nafikiri club championship za Afrika, za World Cup, wamehost Asian qualification. Yani mashindano mengi kwa muda wa miaka miwili mitatu iliyopita yamefanyika Qatar. Yote hiyo ilikuwa ni katika matayarisho ya kuhost ili kuweza kupokea wageni na kuvijaribu viwanja vyao tayari kwa World Cup. Upande wa accommodation, watu watajiuliza, walikuwa na wasiwasi nchi ndogo inaweza kuaccommodate watu wote wanaotoka dunia pande zote za duniani. Wamejiandaa vizuri, kuna mahoteli mengi na a part of mahoteli wameweza kuleta ship hotel, meli moja kubwa sana, nafikiri ina floor zaidi ya 10. Kwa hiyo itapaki pale kwenye bandari yao, watu watakodisha room, kuna kila kitu kwenye hiyo meli, kuna swimming pool, kuna shopping mall, kuna viwanja vya tennis, unaona. Kwa hiyo ni kama mji, meli kubwa sana unazileta ili kupunguza makali ya watu kukosa accommodation.
Bana, umesikia Twalib Hilali. Musa, yani ukatae wewe tu, kama unaenda nenda, kila kitu kipo sawa.
Ni kweli, kwa sababu bajeti ya kiasi cha dola bilioni 220 Qatar wameweza kuwekeza. Kwa hiyo kiasi cha pesa ni kikubwa sana. Kwa hiyo ni michuano ambayo inakwenda kusisimua dunia, inakwenda kuionyesha dunia jinsi ambavyo utajiri wa Qatar ulivyo na jinsi ambavyo walivyojiandaa. Ni michuano ambayo inakwenda kuifanya dunia iitambue Qatar. Ukimsikiliza Talibu Hilali anazungumzia jinsi watu walivyokuwa na wasiwasi wa hoteli, lakini kumbe kuna meli kubwa ambazo za kisasa zina kila kitu. Kwa hiyo ni michuano ambayo itakuwa ya kipekee.
Na kitu special sana, amegusa Musa Mwakisu kuhusiana na budget, lakini wamejipanga kwa kiwango hichi kwa sababu ni kwa mara ya kwanza michuano ya World Cup inafanyika katika Mashariki ya Kati. Eneo lile nafikiri halikuwahi kubarikiwa na michuano mikubwa, na mikakati walianza muda mrefu. Unajua hata kuhost hizi game katika ule ukanda wa nchi za Falme za Kiarabu, El Clasico kadhaa zimepigwa pale, Club World Cup kama alivyogusa Talib Hilali, kocha wa zamani wa Simba. Unaweza ukaona ni uwekezaji mkubwa kwa sababu tunataka tuishangaze dunia, na bahati nzuri ni kwamba vitu ambavyo wanaweza wakavifanya vikaleta utofauti ni hata hali ya mazingira yao kupatikana katika maeneo yaliyozungukwa sana na bahari. Ni tofauti na hizi nchi ambazo zinakuwa bordered kwa ardhi kama kina South Africa, kina Italy, Marekani, Brazil na kadhalika. Kwa hiyo kupitia zile features ama vile vitu vya kijiografia vinavyopatikana pale, utaona leo hii wanaenda kuwa na hoteli ambayo inakuwa iko ndani ya meli, yani meli kubwa inatumika kama jumba ambalo lita-accommodate watu wengi, lakini kuna viwanja ambao ukivitazama vina ramani ya vyombo mbalimbali ambavyo vinatembea majini. Mashua, kuna yani kwanza hata namna tu ile nchi ambavyo wanajitangaza kutokana na pesa ya mafuta, ni wazi walikuwa wanatamani kuishtua dunia.
Kwa hiyo hatuna shaka nao mpaka hivi sasa tunavyotizama na aliosema Twalib, hatuna shida nao.
Hatuna mashaka nao.
Sawa sawa, maandalizi yako vizuri, kwa hiyo ni uhakika kwamba fainali zitafanyika pale Qatar. Kama unajipanga kwa ajili ya safari hiyo, ianze safari uelekee zako Doha, Qatar, ukashuhudie fainali hizo za kombe la dunia. Sasa kila mmoja na timu yake katika kombe hili la dunia. Kila mmoja na timu ambayo anaitizama kama ambayo inamvutia zaidi katika mashindano haya. Sasa tunatizama timu moja moja kwenye makundi yote ambayo yapo katika kombe hili la dunia, timu 32. Leo tunaanza na wenyeji Qatar. Kama unaishabikia Qatar, hebu ifahamu Qatar katika makala hii inayofuata.
Kwa mara ya kwanza mpira wa miguu wa ushindani ulianza kuchezwa nchini Qatar mwaka 1948 baina ya timu za wachimba mafuta. Hii ikapelekea kuanzishwa kwa shirikisho la soka nchini humo QFA mwaka 1960 ili kusimamia mchezo huo. Mwaka 1970 ulikuwa wa historia kubwa kwa taifa la Qatar, kwani ndipo walipotambulika rasmi kuwa wanachama wa FIFA, na mwaka huo huo timu ya taifa ya Qatar ilicheza mchezo wake wa kwanza wa mashindano walipomenyana na Bahraini na kupoteza kwa kipigo cha magoli 2-1, huku Mubarak Faraji akiweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli kwa timu yake ya taifa. Baada ya mfululizo wa matokeo mabovu, hatimaye taifa hilo lilipata ushindi wake wa kwanza mwaka 1974 baada ya kuichapa Omani mabao 4-0 kwenye michuano ya kombe la Ghuba, ambapo walipata nafasi ya mshindi wa tatu kwa kuwafunga kwa matuta Falme za Kiarabu UAE. Baada ya matokeo mabovu kwa taifa la Qatar, hatimaye mwaka 1993 wakaanza kufanya vizuri hadi kushika nafasi ya 53 kwenye viwango vya FIFA. Sambamba na kufika fainali mbili mtawalia za kombe la Ghuba chini ya kocha Brazil Sebastiano Lapola, Qatar waliendelea kuhaha kutafuta nafasi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa kutimua na kuajiri makocha mbalimbali wa timu ya taifa akiwemo Mfaransa Philippe Troussier, Zemaludini Musovishi, George Fossati, Bruno Metsu tangu mwaka 2000 hadi 2011, lakini bado hawakupata nafasi hiyo. Hatimaye mwezi Disemba 2010, shirikisho la soka duniani FIFA likaidhinisha Qatar kuwa mwenyeji wa michuano ya kombe la dunia la mwaka 2022. Hapa kiu ya Qatar ya kushiriki michuano hiyo mikubwa zaidi duniani ikakata, kwani timu mwenyeji hupata nafasi ya kushiriki moja kwa moja michuano hiyo mikubwa ya soka. Angalau mwaka 2019 ulikuwa wa neema kwa taifa hilo. Hiyo ni baada ya kutwaa ubingwa wa kwanza kwenye historia ya taifa hilo walipoichapa Japani mabao 3-1 kwenye fainali ya kombe la mataifa ya Asia, huku kwenye mchezo yote 7 wakiruhusu goli moja pekee na kuondoa ukame wa kutokuwa na taji lolote kubwa kwa taifa hilo. Kama ilivyo kwa mataifa mbalimbali ya barani Ulaya kuruhusu wachezaji ambao si wazaliwa wa taifa hilo kupewa uraia na kuchezea timu zao za taifa, Qatar imekuwa ikipokea nyota mbalimbali kutoka mataifa tofauti ikiwemo kutoka bara la Amerika na Afrika kukipiga kwenye timu yao ya taifa. Dhamana ya kuongoza taifa hilo ipo chini ya kocha Mhispania Felix Sanchez aliyedumu na kikosi hicho tangu mwaka 2017. Nahodha na mkongwe zaidi kikosini Hassan Al-Haydos anaongoza jeshi la Qatar kusaka mafanikio kwenye ardhi ya nyumbani akiwa na miaka 34. Ndiye mchezaji aliyechezea taifa hilo michezo mingi zaidi, michezo 165, huku mshambuliaji Almoez Ali mwenye magoli 39 timu ya taifa akiisaka rekodi ya Mansuri Muftah, kinara wa muda wote kwa magoli 42 aliyofungia taifa lake. Qatar wamecheza michezo 16 ya kirafiki mwaka huu na kupata ushindi michezo 5, sare 3 na vipigo 8, huku akishika nafasi ya 51 kwenye viwango vya ubora vya FIFA. Na watatupa karata yao ya kwanza kwenye mechi ya ufunguzi wa michuano ya kombe la dunia Novemba 20 mwaka huu dhidi ya Ecuador.
Oh, kama ni shabiki wa Qatar umepata mengi. Ukishindwa kuona kama unapita katika njia zile za kushiriki katika mashindano haya, basi andaa utashiriki.
Of course, na hicho ndicho ambacho Qatar walichokifanya.
Na mmeona hapo wametajwa sifa zao nyingi humo.
Yeah.
Baada ya kuwasikia mnawapa kitu kwenye mashindano haya?
Yeah, of course nimependa tu kitu kimoja. Kocha Felix Sanchez Bas ni Muhispaniola. Huyu kocha amefanya kazi muda mrefu sana katika nchi ya Qatar tangu 2006. Unaongelea takriban miaka 16. Ameanza akiwa Aspire Academy, nafikiri Musa unaifahamu vizuri. Aspire Academy moja ya academy kubwa sana pale Qatar. Kwa hiyo kuna mpango ameutengeneza wa muda mrefu sana wa kuinject fedha kwa Wahispaniola na magwiji duniani. Unakumbuka Xavi alipita kwenye soka la Qatar, lakini vile vile Zinedine Zidane alipita pale. Kuna wakati referee mkongwe Uingereza Mark Clattenburg alikwenda pale. Kwa hiyo yote ilikuwa ni strategy za kukuza soka la Qatar, lakini kizuri zaidi ni kwa huyu kocha Felix Sanchez, kwa maana baada ya kutoka Aspire Academy alianza kudili na timu za vijana za Qatar kuanzia under 19 chini ya miaka 19, ameifundisha under 23 chini ya miaka 23 kabla ya kukabidhiwa senior team, timu ya wakubwa 2017. Kwa hiyo wanakwenda kwanza na kocha ambaye anafahamu culture, utamaduni wote wa Qatar, falsafa ameisuka mwenyewe, kama kuna ma technical director ameshirikiana nao, lakini yeye structure nzima ya soka la Qatar kuanzia 2006 iko kwenye kichwa chake. Kwa hiyo yeye anafahamu kila player anayecheza katika ligi ya Qatar ambaye ana uraia wa Qatar namna gani atamtumia kulingana na falsafa yake. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu chanya sana. Whether atapata matokeo kwenye kundi lake ambao ni gumu kweli kweli, mfupa mgumu, una Senegal mumo ndani, una Wadachi Netherlands, una Ecuador.
Na Muro hapo nitaka nikuulize Mwakisu kwenye hizo timu ambazo umezitaja hapo.
Yes. Yes. Yeah.
Qatar unamuona akipenya hapo?
Ya, ana mtihani mzito kwa sababu Uholanzi si timu ya kubeza, Senegal si timu pia ya kubeza, Ingawa mara nyingi sana labda Waafrika tumekuwa hatufanyi vizuri, lakini Senegal ina wachezaji wengi sana wanacheza katika vilabu mbalimbali barani Ulaya.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni faida kubwa sana kwa Senegal. Wadachi chini ya Louis van Gaal wamebadilika kabisa, wamekuwa ni timu ambayo ni ngumu kufungika, imekuwa ikipata matokeo chanya. Kwa hiyo Qatar wana kazi na Ecuador wana mtihani kidogo.
Sawa sawa, Qatar wana mtihani. Bana, sisi tumalize kwa leo, tumalizie hapa, lakini tutamwacha mtazamaji na makala nzuri kweli kweli kuhusiana na nahodha wa Qatar Hassan El Haydos, na kesho tutakutana hapa hapa.
Yes.
Tumwahidi mtazamaji kwamba kesho timu yetu inaendelea kuja kutizama mengine katika kombe la dunia. Kwa hiyo mtazamaji wa TBC1 tunamaliza hivyo kwa siku ya leo katika Gozi Qatar, lakini kwa sasa nakuacha na makala hii yake El Haydos, nahodha wa timu ya taifa ya Qatar. Mimi ni Alfred Kavishe, Musa Mwakisu alikuwa hapa na Golisi Nemu. Tunawashukuru wote ambao walikuwa nyuma ya kamera pia, hatujawasahau. Gozi Qatar tuendelea kutamba.
Hassan Ali Haydos, huyu ndiye nahodha wa timu mwenyeji kwenye mashindano haya ya kombe la dunia. Anaweza kuwa nahodha mwenye majukumu zaidi kwenye mashindano haya. Mashindano yanafanyika kwenye ardhi ya nyumbani kwao. Sasa apewe nini tena? Kila kitu kipo kwenye himaya yake. Watoto wa mjini wanasema yupo kwenye utawala wake. Lakini Al Haydos ni nani kwenye soka la Qatar? Alianza kucheza timu ya Qatar iliyoshiriki mashindano ya Olimpiki mwaka 2007. Atakumbukwa sana alipotokea benchi na kufunga goli la ushindi wa 2-1 dakika za mwisho dhidi ya Japan kwenye mashindano hayo. Al Haydos alianza kucheza timu ya taifa ya wakubwa ya Qatar Septemba mwaka 2008 kwenye michezo ya kutafuta tiketi ya kucheza kombe la dunia mwaka 2010 dhidi ya Bahrain. Amecheza takriban michezo 165 kwenye timu ya taifa na kujitengenezea ulimwengu wake na kuwa mchezaji aliyecheza michezo mingi ya timu ya taifa ya Qatar. Kwenye michezo hiyo amecheka na nyavu mara 34 na anakuwa mfungaji wa nne wa muda wote kwenye timu hiyo nyuma ya Mohamed Salem Al Enaz. Si mchezaji wa kawaida barani Asia, akiwa na klabu yake ya Al Sadd ameshinda mataji mengi ikiwemo mataji manne ya ligi nchini humo, ligi ya mabingwa barani Asia mwaka 2010, lakini pia alisaidia klabu yake kumaliza nafasi ya tatu kwenye michuano ya klabu bingwa ya dunia mwaka 2011. Mwaka 2015 alishinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Qatar na alikuwepo kwenye kikosi bora cha mwaka 2019 cha bara la Asia. Ona majukumu alionayo nahodha huyu tangu nchi hiyo ipate uhuru wake mwaka 1971. Hakuwahi kushiriki kombe la dunia, kwa hiyo kwa mara ya kwanza anashiriki na wao ni wenyeji, kisha ndiye atakayebeba timu yake mabegani mwake. Labda ule usemi wa mcheza kwao hutunzwa utaonekana hapa.